Coy sio game changer, ni mjanja mjanja tu, anajaribu kutumia vijana ajinufaishe yeye na maisha yao, anafundisha vijana wake kuishi fake life.
Leo pita pita zangu hapa jijini Dar, maeneo fulani hivi nikakutana na content creator, lakini pia naweza nikasema kama ni mwigizaji au ni mchekeshaji ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Shayo. Nadhani wote tutamfahamu kitu gani ambacho ndugu yetu anakifanya kwenye tasnia ya Bongo Movie au kwenye tasnia ya uchekeshaji pia. Sasa tumepiga story nyingi sana na Mzee Shayo, na moja kati ya story ambazo tumezipiga ni kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaikuza tasnia yetu. Tasnia yetu pia kuna vitu gani vimemisi, mchango wa watu tofauti tofauti, support pia ya watu ipoje, na vitu vingi sana ambavyo tumezungumza kuhusiana na hiyo issue. So tunajua sasa hivi tasnia ya comedian ama tasnia ya uchekeshaji hapa nyumbani Tanzania, kibidi hata East Africa, inafanya poa kinoma kwenye hicho kiwanda, na hii ni kutokana na pure talent ambazo tuko nazo, na day by day huwa inakuwa na tunaona vipaji vipi ambavyo vinazalishwa kutokana na hiyo issue. Content creators wamekuwa wengi sana ambao wanafanya tasnia tofauti tofauti, lakini pia kila mmoja amejichagulia engo yake ambayo anaamini kwamba anaweza akajitengeneza yeye kama yeye kwenye tasnia. Comedian wapo wengi sana ambao wanafanya poa. Uwepo wa stand up comedy umekuja kufanya vizuri zaidi, hata kama zamani ulikuwepo, lakini kama kuna mazingira fulani vya uboreshaji yamefanyika kwenye huo mchongo. Lakini tunaona tasnia nzima ya Bongo Movie inavyofanya poa sana, na hii ni kutokana na maandalizi, jitihada ambazo watu wako nazo, lakini support kubwa ya mashabiki ambao wanaipata kwenye hiyo industry. Sasa Mzee Shayo tumepiga naye story vitu vingi sana kama vile ambavyo mwanzoni nimekuelekeza, na moja kati ya kitu ambacho nilimuuliza cha umuhimu zaidi ni kuhusiana na uwepo wa stand up comedy, the way ambavyo inakuja kasi, mchango upi ambao watu wanaofanya, support ipi ambayo watu wanaitoa, na watu gani ambao wanafanya hilo swala liende vizuri kinamna moja ama nyingine. Sasa Shayo nikamuuliza kwamba moja kati ya mtu ambaye inasemekana na anazungumzwa kwenye midomo ya watu wengi sana, ambaye inasemekana kama stand up comedy, yeye ndiye ambaye amefight kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba inaendelea kufanya vizuri na maboresho pia amekuwa makubwa sana, ambaye ni COY Mzungu. So muda ambao anajibu hilo swali na kuelezea namna gani ambavyo ilivyo kuhusiana na hilo swali ambalo nimemuuliza Mzee Shayo, yeye akajibu kama ifuatavyo, lakini alivyonishangaza zaidi amesema kwamba Coy hana mchango wowote kwenye tasnia isipokuwa ni mwizi tu ambaye anawaibia vijana wapambanaji ambao wanajitafuta katika maisha. Tumsikilize hapa Mzee Shayo alafu narudi. Huyo hapa Shayo.
Okay, iko hivi, kuna vitu watu mnaongea hamna uhakika navyo. Kwenye hii game ya comedy, kwenye hii stand up comedy, kuna vitu mnavisema na sio sawa, havina ukweli. Kuna mahali nimepita jana na sehemu zingine watu wanazungumza na wamejiaminisha kwamba kuna mtu anaitwa COY Mzungu kwamba ndio game changer wa stand up comedy. Where? Coy kwanza sio comedian. Amechekesha wapi? Nionyeshe stand up aliyoifanya, comedy aliyoifanya kwamba aitwe game changer. Amechange nini? Yule ni mjasiriamali kama wajasiriamali wengine. Game changer wa hii comedy ni Wasafi na Diamond ndo aliichukua wakaipeleka mbele. Hapo nakuelewa, lakini Coy sio game changer, ni mjanja mjanja tu, anajaribu kutumia vijana ajinufaishe yeye na maisha yao, anafundisha vijana wake kuishi fake life, kukimbilia kununua magari. Huwezi kukaa nyumba ya 600,000, 500,000, una gari ya milioni 70, si milioni 120. That's stupidity. Amechange nini hapo? Na yeye ndo role model. Ananyonya vijana wenzake, anatumia vijana wenzake kujinufaisha yeye mwenyewe. Unasema Coy ni game changer, game changer. Na wakampa na tuzo zile, mimi sijui tuzo zile, sijui waliwaza nini wakampa. Mimi binafsi kwa kweli naomba tu msinielewe vibaya, mimi siongeagi, lakini leo imebidi niongee. Siwezi kumtofautisha Coy na utapeli. Yaani Coy na utapeli wako hivi. Hana maana yoyote. Hajawahi kufanya kitu chochote kikafika mbali. Haya, niambie hiyo platform aliyoianzisha iko wapi sasa hivi? Anafanya nini? Mbona afanye show? Kinachomkwamisha ni nini? Vijana amewachukua wengi, ile platform ina watu kibao. Wale vijana wanaishi wapi? Wanakula nini? Hebu niambie tu. Wamepambana wengine sasa hivi wanapata pesa zao mtandaoni huko, wana enjoy.
Mnakuja mnasema game changer. Amechange nini? Eh? Vijana wanamfuatafuta kama kina Shafi wale, akina Saidi Saidi wanamfuatafuta nyuma kama baba yao mzazi. Hebu sikizeni, mkiwa mnaongea ongeeni na vitu vya uhakika. Maana kuna kile kipindi tumetoka kwenye platform ile akasema hata alishawahi kulipia watu kodi. Coy ni muongo. And Coy is not even a leader. Ni mjanja mjanja, mjasiriamali. Coy, acha kuvuruga watoto wa watu, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho umeshawahi kufanya ukawasaidia watu zaidi ya kuwavuruga na kuwatumia na kuwanyonya vijana. Tafuta biashara nyingine. Kama umeshindwa kunyanyua, kuwa na project ya kunyanyua vijana, ya kusaidia vijana, sidhani kama ni sehemu nzuri sana ya kufanya comedy.
Ninachokijua sasa hivi vijana wanahitaji vitu viwili vya msingi sana. Kwanza, jukwaa ambalo wataonesha vipaji vyao. Pili, ili jukwaa lifungue fursa za kuingiza kipato. Yaani, kwa mfano, watu wengi sana tunafanya challenge za kwenye social media, na watu wengi sana challenge zao wanaweza wakawa watoi hela, wakiwa wanaamini kwamba vijana wanahitaji tu fursa ya kuonekana na nini, lakini fursa kama haikupatii kipato, hiyo ni fursa ambayo ni ngumu sana. Mimi ni mdau sana wa kufuatilia watu wanaofanya challenge. Bwana, leo nimekutana na challenge moja nimeipenda na naenda kumpa huyu brother promo yake bure kabisa. Nimekutana na page jamaa anaitwa Alfanga Black. Nimekuwa naona kwenye media anapostiwa postiwa, anaitwa Alfanga Black, ni mzalendo huyu. Bwana Alfanga Black ametoa challenge moja ambayo inawaruhusu vijana wenye talent kuonyesha talent zao, na ameweka dau la shilingi milioni 1 kwa kila ambaye ataparticipate na kushinda, kutokana na vigezo ambavyo ameviweka yeye na yeye ndo ameviamua. Sasa iko hivi, mimi napenda sana kama mdau ambaye nimejenga jukwaa la stand up comedy kwa miaka mingi, limetoa fursa kwa vijana wengi wakapata kipato vijana wengi. Natamani ni participate kwenye hii challenge pia kwa kumhamasisha kijana yote ambaye ameona hii challenge au hajaiona aende akaparticipate, hasa wa comedy. Mimi nataka kuangalia mtu ambaye atafanya hii challenge kwenye upande wa comedy. Atakayefanikiwa kushinda katika wale vijana wawili ambao amesema, awe ni mmoja au ni wawili, mimi hao wawili nitawapa nafasi kwenye jukwaa la Cheka Tu, lakini namba moja, namba mbili nitawapa fursa ya kufanya content na mimi, au nitawamenta waweze kufanya vipi content zao ziweze kuwaingizia pesa. Ndio maana AKA yangu najiita AKA Money, AKA Pesa. Maana yangu ni nini? Nikitoa challenge nataka nikupe na hela. Nikiona mtu ametoa challenge ambayo ina hela, na mimi naihamasisha ili watu wengi washiriki. Natamani ukashiriki challenge kwa huyu brother. Ukiingia kwenye page yake utaona challenge na vigezo vyake, lakini pia baada ya hapo ukifanikiwa kushinda kama unafanya comedy, mimi nitakuwa part ya mafanikio yako na nitakuwa part ya maisha yako. Let's go. My name is Pesa aka Money. Let's
Bana, noma sana, na hii ni mitazamo ya watu, lakini till this time bado tumejaribu kumtafuta COY Mzungu mwenyewe azungumzie huu mchongo na kwa jikwaji pia, lakini tumebahati nzuri au bahati mbaya tumemkosa. Nadhani akiwa fresh utarudi tena hapa HOTBIZ TV tupige naye story and then ajibu hizi shutuma ambazo anashutumiwa na Mzee Shayo kwamba yeye sio mtu ambaye amechangia kiasi kikubwa sana stand up comedy kufanya poa, bali ni mwizi tu. Na hii sio kwa mujibu wangu wala sio kwa mujibu wa HOTBIZ TV, bali Shayo mwenyewe mzee amesanuka hapa na umemsikiliza na kumtazama pia kile kitu ambacho yeye amekitoa na kukiona kwamba COY Mzungu hana mchango wowote kwenye stand up comedy. Mtazamaji wa HOTBIZ TV, wewe maoni yako ni nini kuhusiana na hii story ambayo sasa hivi ina trend ya COY Mzungu dhidi ya Mzee Shayo kwa kile kitu ambacho Shayo amezungumza baada ya kumuuliza hilo swali kwamba na pia ameifanya iwe bora zaidi stand up comedy ni COY Mzungu. Sasa Shayo yeye akajibu kama ambavyo umemsikiliza hapo kwenye hiyo clip ya nyuma. Maoni yako wewe ni nini? Hii ni HOTBIZ HOTBIZ. Mimi naitwa LOD Icon. Tukutane tena wakati mwingine. Subscribe, like, share, comment, enjoy.
Coy sio game changer, ni mjanja mjanja tu. Anajaribu kutumia vijana ajinufaishe yeye na maisha yao. Anafundisha vijana wake kuishi fake life, kukimbilia kununua magari. Huwezi kukaa nyumba ya 600,000, 500,000 Una gari ya milioni 70, si milioni 120. That's stupidity. Amechange nini hapo?